Kwa msanii wa Bongo Flava Hip Hop wa kike anajulikana kama Rosa Ree amekuwa amefanya vizuri katika mchango wa wanadada ambao wanaotoa kupitia muziki wa Bongo Flava Hip Hop, basi huwezi kuacha kutaja jina la Rosa Ree. So jana akaja kutambulisha ngoma yake mpya inayojulikana kama Massacre ambayo amemshirikisha MT kutoka South Africa, na pia ngoma hiyo alitambulisha kupitia kipindi cha XXL Clouds FM. Lakini cha mwisho kabisa ni pale ambapo alipoitambulisha management yake mpya ambayo iko South Africa na mambo yakawa ni moto sana. Lakini Clouds katika kupiga naye story imeongea na Rosa Ree na pia kutoa shukrani zake nyingi sana kwa mchango wa CLOUDSMEDIA Group ambao umempa toka aanze career yake ya muziki mpaka sasa hivi, na pia kutuambia zaidi kuhusiana na hiyo management mpya ambayo iko South Africa.
Mimi naamini wamefanya hichi kitu kwa kuona kwamba Rosa Ree ana potential. Kwa hiyo I'll just keep doing me kwa sababu every time I do Rosa Ree, I do it harder than last time. Kwa hiyo nitaendelea kupush na kutia bidii katika kazi ambazo nazifanya. Mimi kama Rosa Ree, the rap goddess, I'll keep doing better and bigger things. Honestly, sikuamini at first kwa sababu I was like, ni masiara, kwa sababu ilikuja kama text message and then they were like, "We want to sign you," and I was like, "Okay." Tukawa tuna maongezi and stuff, lakini afterwards ndo nikarealize wako serious. Na tukaenda tukawa na maongezi nao. Nilienda na my manager wa then, na tukawa na maongezi nao, tukaona ni watu ambao tunaongea lugha moja, kwa sababu always mimi nazungumza lugha ya mafanikio, kwa hiyo na wao pia they're the same, so tuliweza kuzungumza lugha moja, yeah.
Una mkataba wa miaka mingapi nao?
Miaka 3.
Kikubwa zaidi ni pale ambapo mwanadada huyu kupitia hiyo management yake basi unaambiwa amepatiwa nyumba ambayo iko South Africa na nyingine iko hapa Tanzania ambayo iko worth milioni 400 za Tanzania.
Kama ukiangalia wameanza before hata mwezi haujaisha, I already have two houses na collabo na MT, so there's big things ambazo zinakuja. Cha mwisho nashukuru sana, sio cha mwisho actually, ni cha msingi na cha maana. Nawashukuru sana kwa sapoti yenu, nawapenda sana, nyie ni familia yangu, na kumbukeni kwamba haya sio mafanikio yangu, no, haya ni mafanikio yetu. As a team, we're going up, we on a way up.
AM Records. Aba!
Kwanza kabisa, thanks to the Lord.
Wasanii ambao wamedate kwa muda mrefu na pia skendo zao sio nyingi, zipo kidogo tu, mara wataachana, mara watarudiana, mara wako in love, mara ndo hivyo tena wanatuchapachapa na mapicha zao. Hapa namzungumzia Vee Money pamoja na Jux, ambapo sasa hivi wameamua kuyaongeza mapenzi yao kwenye mziki na kufanya tour yao inajulikana kama In Love and Money. Tour hii itakuwa ina mikoa mitano na wataanzia kanda ya Ziwa, na wasanii ambao watawasindikiza ni Weusi.
Mimi ni mwanamuziki, ni kijana wa Kitanzania, pia ni mwanamke ambaye anapambana kila siku kuboresha maisha yangu kwenye sanaa na vinginevyo. So nilivyopata fursa hii kuona nafasi ya kipekee ya kufanya sanaa kwa utofauti kidogo, ya kujipa mimi kama Vanessa Mdee opportunity ya kuwa karibu zaidi na mashabiki, ya kuwa karibu zaidi na wale watu ambao wanapenda kuona maendeleo ya vijana. Isitoshe, tutakuwa tunafanya shows katika mikoa minne Tanzania, lakini pia tutaongeza mikoa kutokana na kwamba tunaona kuna kiu kubwa sana ya watu kusikiliza mziki wetu, kuona tour na kuburudika na kushare experience ya In Love and Money. Nimepata bahati ya kupata partner ambao anafanya kazi ya sanaa mziki kama mimi, na tumeona itakuwa vema kufanya show ambayo itaweza kuonyesha jinsi tuna maisha na hali halisi ya jinsi tunavyofanya kazi. So In Love and Money tour ni tour number 1 ya mziki mzuri wa Kitanzania pamoja na experience ya Watu ambao wanafanya sanaa Tanzania, but at the same time tutakuwa tunatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kwa kutoa partnership yetu na scholarship Elimu Foundation, ambao tutakuwa tunatoa scholarship kwa vijana, baadhi ya vijana ambao tutakuwa tunatembelea. Kutakuwa na fursa hizi, tutazizungumzia zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda.
Tour yetu sababu kubwa sana in Love and Money Tour, kwanza kabisa ni maisha yetu sisi. Sisi ni tuko kwenye mahusiano lakini tunafanya kazi ya muziki. Kwa hiyo tunajaribu kama maisha yetu kuyaweka katika ukweli fulani na mashabiki zetu waone. Na sababu kubwa sana ya kufanya hivi ni kwamba ukubwa wa, yani siwezi kusema ukubwa, lakini naweza nikasema kwamba kazi zetu zinavyozidi kwenda juu na kazi zetu tunavyozidi kufanya, gharama zinazidi kuwa nyingi sana. Tuna invest pesa nyingi kwenye videos, kwenye audio, kwenye kila kitu ambacho tunafanya. Nadhani watu ambao wanatufuatilia wanajua jinsi gani tunajaribu kuweka na inaonekana kabisa kazi tunayoifanya. Kwa hiyo tumepanga tunaanza hii tour, itakuwa ni Mwanza. Itakuwa tarehe 30 ya June. Huo ndio mkoa wa kwanza, utaanza Mwanza. Kutakuwa na mikoa mingine hapo katikati ambayo nadhani mtiririko mtapewa zaidi, na final itakuja kufanyika Dar es Salaam ambayo itakuwa mwezi wa 7 tarehe 28. Hiyo ndio itakuwa final da.
Alright. Big tune, man.